Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Yeah. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Ni muda mwafaka tena wa kupata breaking news, exclusive news, habari mpya ya kipekee ambazo zimetulia hapa. Tunakutaka tukuletee rekodi nzuri ambayo Yanga Football Club imewahi kufanya kutoka miaka hiyo mpaka 2000, kutoka mwaka 2023 kipindi cha Gamondi mpaka 2026. Ni mwaka ambao Yanga walikuwa wa moto on fire. Mwaka 2023 walikuwa ni timu ile iliyofika robo finali ya Gamondi ile ambayo ilikuwa na pointi 8 kwenye nusu finali, robo kwenye hatua ya makundi ilikuwa na pointi 8 na ilikuwa imekutana na Mamelodi Sundowns katika robo finali wakatolewa Yanga Football Club. Habari hii tumekuletea ya Yanga Football Club kwamba jinsi gani wameweza kufanya mazuri. Si Yanga Football Club wameanza kufanya mazuri ambayo ni kitu ambacho tunataka tukuletee kuhusiana na historia yake kutoka mwaka 2023 mpaka 2026, vipigo ambavyo Yanga wamewahi kuvifanya na kuvifanya ukweli kwa ukweli, yani kwamba Yanga walipiga timu ambazo kuanzia Simba kila timu imekula 5-5, na hizi sasa kama Fabidigo TV ni kihistoria ambayo tumetaka kukuletea wewe. Asante sana. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment habari hii ya Fabidigo na BM Zakaria Online TV, na si tumekuletea hii habari ili uweze kufurahia wewe ambaye ni shabiki wa michezo, mshabiki wa mpira. Yanga Football Club ikiwa inagawa vipigo ambavyo hivyo vipigo vilikuwa ni hatari katika timu pinzani ambazo sasa hivi inaonekana kama Yanga Football Club ni timu ambayo inaongoza kuwa na vipigo vingi kutoka 2023 mpaka 2026, kwamba wamefunga magoli mengi mengi ambayo ni 5-5, 6-6. Ndio hivi hapa tunataka tukutajie. Okay. Namba moja mwaka 2023 na 24, Yanga Football Club waliwahi kumpiga Simba Football Club magoli 5-1, magoli manne yalifungwa kipindi cha pili, magoli kipindi cha kwanza ilikuwa ni 1-1, yani Simba na Yanga walikuwa 1-1, na golini alikuwepo Aishi Manula. Aishi Manula. Goli hilo lilikuwa ni magoli ambayo yamefungwa na Pacome na wachezaji wengine ambao waliweza kuifanya Simba Football Club kuwa katika hali tete, na mpaka Manula mpaka sasa hivi yuko Azam Football Club kwa ajili ya tukio lile la kupigwa magoli 5, na Simba walifanya kumpiga benchi yule mchezaji, mpaka sasa hivi anaonekana ni mchezaji wa kawaida. Anaonekana ni mchezaji wa kawaida kwa sababu Simba walihisi kama yule jamaa Aishi Manula ameshakula pesa, kumbe akula pesa. Aishi Manula alitoka kwenye majeruhi ya kucheza michezo mingi katika miezi mitatu minne, lakini akaja kupangwa mechi ya Yanga na Simba. Kipindi hicho kocha akiwa ni kocha Robertinho wa Simba Football Club na Yanga akiwa Gamondi, lakini pia kocha msaidizi alikuwa ni Matola kwa upande wa Simba, lakini upande wa Yanga kocha msaidizi alikuwepo ni kocha fulani, lakini pia hapo mechi hiyo 5-1 ilikuwa ni mechi ambayo Simba hawawezi kuisahau kwa sababu ni tayari ilikuwa imeshawachoma kumoyo, tunasema mpaka sasa hivi wana kidonda hicho, japo Simba amewahi kumpiga Yanga 5-0 mwaka 2012, lakini amewahi kumpiga tena 6-0 mwaka 1976 ambaye Kibadeni ndo alipiga magoli matatu. Kibadeni ambaye ni Mtanzania huyo ndiye aliyeipiga Yanga magoli matatu kwa kusema ukweli. Lakini leo tukuletea habari za Yanga kwamba Yanga walimpiga 5-1 Simba Football Club. Achana na mambo ya mtandao, lakini haya ndo ya ukweli ambayo hata mimi pia nayeongea na wewe nilikuwepo uwanjani nikishuhudia tukiwa tunapigwa 5-1, tulipigwa 5-1 kama Simba Football Club. Yeah. Okay.
Okay, mtangazaji wenu naendelea kuongea hivi kwamba Yanga ilivyompiga Simba mwaka huo huo wakaja kumpiga Kagera United katika 2023/24, Kagera United akapigwa 5, kocha akiwa Gamondi akapigwa 5-0, 5-0. Yanga tena akaja kuipiga timu nyingine ambayo inaitwa KMC 5-0 mwaka huo huo 2024 na 23. Yanga tena akaja kumpiga JKT Tanzania 5-0, hii ni mwaka huu. Yanga tena akaja kumpiga 5-0 Singida Black Stars, akapigwa 5-0. Haya ni magoli 5-5. Alafu Yanga tena akaja kumpiga Fountain Gate 5-0, Fountain Gate hiyo ni saba hiyo. Yanga akampiga ya sita ya 5-0 akampiga Fountain Gate. Lakini pia Yanga pia katika miaka hii 2023 hadi 2026 Yanga akampiga magoli, akampiga Mashujaa na Mashujaa akapigwa na Yanga 5-0, Mashujaa akiwa nyumbani kwao kule huko mwisho wa reli Kigoma. Lakini pia Prisoni alipigwa 5-0 na Yanga. Sasa hivi Yanga pia amempiga Dodoma Jiji 5-0. Lakini pia Yanga pia amempiga JKT Tanzania 5-0 mara nyingine. Lakini pia Yanga Football Club kaipiga timu KMC. Yanga na Ken Gold, ni kipigo cha 11 hicho kwa timu mfululizo. Yanga alipiga Ken Gold 6-1. Lakini pia Yanga kaipiga KMC pale kwenye uwanja wa KMC Yanga kashinda magoli 6-1. Yanga pia kaja kuipiga timu ya Mashujaa tena 6-0, 6-0. Lakini pia ndo mchezo wa mwisho kabisa wa uliopita huo kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 3 mwezi wa 5, Yanga pia kashinda magoli 6-0 na Mbeya City, ambapo ndo mchezo wa mwisho kabisa, ambapo hiki ni kipigo ambacho hakiwezi kusahaulika kwa wanajangwani, ambako wanajangwani wanajisifia kwa miundombinu hiyo ya washambuliaji wazuri ambao wanaonekana ni watu wazuri. Okelo akishawasha moto, Pacome akishawasha moto na wachezaji wengine kama vile wakina Maxi Nzengeli na wachezaji wengine waliopo Yanga. Pia golikipa wao ambaye alizuiliwa michezo mitatu asicheze, huyu golikipa ambaye anaitwa Diarra, lakini naye akiwa anaisaidia sana Yanga na Yanga imefikia pazuri mpaka sasa hivi tunakwambia wewe kwamba Yanga Football Club ndio timu pekee iliyopiga timu zingine vipigo vikubwa kutoka mwaka 2023 mpaka 2026. Hivyo ndivyo vipigo ambavyo tumekuletea wewe ambaye ni msikilizaji wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, tukiangazia Yanga. Na leo Yanga wanaingia uwanjani wakicheza huko Kombe la Mapinduzi saa 1 na dakika 15 Amaan Stadium katika Zanzibar. Kitu cha kwanza, kama wewe mfuatiliaji wetu wa Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV. Katika yote kwa yote ni hivi, maisha ni kama hivi ulivyoona we mwenyewe, hivyo vipigo tulivyokuletea, wala usiwe na mbwembwe tena kubishana na mtu mwingine, bishana na sisi hapa ambapo hivyo vipigo tumekuletea. Hivyo ndivyo vipigo ambavyo tumekuletea. Asante sana, asante sana, asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.